Waongeze shilingi milioni 400 katika program hiyo ingine. Hii Laikipia haiwezi kuwachwa nyuma wakati tunapanga mambo ya stima katika taifa letu la Kenya. Kandarasi ya kuwajengea soko hapa Sipili ya milioni.
Mtazamaji, hujambo tena, jisikie nyumbani hapa NEMU Media. Nikupashe ya kwamba kando na kukagua ujenzi wa soko za kisasa na kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika kaunti ya Laikipia, ikiwa ni baadhi ya shughuli yake Rais Ruto ya siku ya kwanza kwenye ratiba ya ziara yake ya eneo la Mlima Kenya. Sasa mitandaoni ya kijamii, Rais Ruto anazidi kushutumiwa kwa ajili ya matamshi yake wakati wa mazungumzo na wanahabari hapo jana kwenye ikulu ndogo ya Sagana. Mtazamaji, ningependa usikilize maneno yake mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba akiwa katika mazungumzo na runinga moja hapa nchini siku ya leo. Na ukiwa katika mchakato wa kutazama chapisho letu, ningekuomba ubonyeze subscribe button na kisha alama ya like chini ya kituo hiki cha ripoti nambari 2 nyuma ya kuna kwa kupasha masuala ibuka na yanayojiri uwanjani mwa siasa. Hapa ni NEMU Media.
Why is the president coming to Mount Kenya? Because he's the head of state and he must be seen to support every region, every population of this country. So he's welcome in Mount Kenya. But why is he coming? He's coming to justify the perception, to unjustify the perception that people have that he does not deliver, he promises and does not deliver, he starts and initiates project and does not follow up. So he's coming to follow up.
Kwa mujibu wa maoni yake Gathoni Wamuchomba, ahadi ambazo Rais Ruto amepea wenyeji wa Laikipia ikiwemo usambazaji wa stima na ujenzi wa masoko mapya ya mamilioni ya pesa huenda kwa wakati huu ikatimizika, kwa kuwa sababu kuu ya Rais Ruto kuzuru mlimani ni kutaka kuhalilisha ya kwamba yeye sio muongo kama inavyokisiwa na Wakenya wengi. Kwingineko, uvumi unaosambazwa sasa hivi mitandaoni ya kijamii ni kuwa jioni ya leo naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua ameitisha mkutano na vituo za habari katika makazi yake ya Wamunyoro. Hata ingawa kwa wakati wa chapisho hili Rigathi Gachagua hajawasiliana rasmi kuhusiana na madai haya. Ni yapi tunatarajia naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua kuzungumzia iwapo atakuwa na kikao na waandishi wa habari, na kama ni kweli ahadi zake Rais Ruto kwa wenyeji wa Laikipia kwa sasa zitatimizwa? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Hapa ni NEMU Media.